Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayati liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu amemwambia nyuki kwamba nyuki, nenda uishi katika majabali, usiishi katika jamii ya watu, kwa sababu nyuki ni mdudu hatari sana. Ni mdudu mdogo sana, lakini hatari yake ni kubwa. Kwa nyuki akaambiwa nitakhidhi min aljibali buyuta, nyuki utaishi katika majabali, lakini wa minashajari, na katika miti unaruhusiwa, nenda ukaishi ukaeke majumba yako. Wa mimma yaarishuna, na katika mizinga wanaoitengeza hao binadamu pia nyuki ingia ukaishi, japo kwamba mizinga hii hawaitengenezi kwa kuweza kukunufaisha wewe, wanafanya haya yote kwa sababu wana faida kutoka kwako, lakini pamoja na hayo yote nyuki nenda kaingie. Nyuki akasikiliza amri ya Mola wake, nyuki akakubali maagizo ya Mola wake. Nyuki akaenda kuishi katika majabali, katika miti na kwenye mizinga. Sasa nyuki huyu angalia, pamoja na udogo wake, ni mdudu ambaye amepewa mfumo wa kuishi na ameridhia na amekubali mfumo ule. Je, kwa mimi na wewe wenye kuwa na akili, tumekubali mfumo aliotoka Mungu tuishi nao? Tumekubali maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?